Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza mimi nitoe shukrani kubwa na ipongeze serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia kwa kusimamia vizuri viwanda na ushirika hapa nchini. Lakini pia nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa kinara mkubwa wa kurejesha viwanda vya wanaushirika hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Waheshimiwa, hayo makofi Waziri Mkuu asikii na mimi sisikii huku. Mwacheni aseme hapo tutamnielewa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini sasa mkakati mahususi wa serikali kuwezesha ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani hapa nchini, hasa katika mazao ya kibiashara, mfano pamba, tumbaku, kahawa, korosho na mazao mengine muhimu, ili kuweza kunufaisha zaidi wakulima wetu, na ikiwezekana wakulima hawa waweze kulipwa malipo ya ziada, malipo ya pili, ili waone thamani ya mazao yao?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cherehani mbunge kama ifuatavyo. Mkakati wa kuongeza viwanda nchini. Moja, unatokana na sera tulionayo ya ujenzi wa viwanda kwa kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza hapa nchini. Lakini wito huu unatokana pia na maboresho tuliyoyafanya makubwa ya kuweka mazingira wezeshi ya wawekezaji kufurahi kuamua kuja kuwekeza nchini wakiamini kwamba watapata faida, lakini na sisi pia serikali tutanufaika na uwekezaji huo. Tumeweza kurekebisha changamoto ambazo wawekezaji wengi wamekuwa wakizilalamikia ili kufungua milango ya wawekezaji wengi kuja na kuondokana na changamoto hizo. Kwa mkakati huu tunaendelea nao, ambao pia hata Mheshimiwa Rais aliamua kuunda wizara maalum ya mipango, wizara mipango na uwekezaji iliyoko chini ya ofisi yake, na tuna taasisi yetu ya TIC, taasisi ya uwekezaji nchini, ambayo yenyewe kazi yake ni kutangaza fursa mbalimbali zilizopo. Msisitizo tunaoweka hapa ni viwanda vinaweza kuchakata mazao ambayo tunazalisha ndani ya kilimo, ikiwemo na zao la pamba, korosho, chai, kahawa na mazao mengine, ili yaweze kuongezewa thamani na wakulima wetu waweze kupata faida. Mkakati huu umeweza kuwezesha mambo mengi sana na tumepata unafuu pia hata wa kilio cha ajira ambacho tunacho nchini. Tuna Watanzania wengi wanapata nafasi ya kuajiriwa kwenye viwanda hivi, lakini tunahamasisha sana uwekezaji wa ndani na tumeweza kutoa fursa za uwekezaji wa ndani kwa kuwapunguzia gharama ya mtaji wa kuwekeza kwenye viwanda. Mwanzo tulikuwa na uwekezaji wa ndani, mtu anataka kujenga viwanda, mtaji ilikuwa dola 100,000, sasa hivi dola 50,000 kwa Watanzania. Ili na tunataka tujenge uwezo wa Tanzania wenyewe kuweza kuwekeza kujenga viwanda vinavyochakata mazao ambayo tunayo. Lakini pia tumeweza kupeleka umeme kama nishati ya kuwezesha kuendesha viwanda na maji. Mmeona miradi mingi ya umeme mpaka vijijini, miradi mingi mikubwa ya maji tunaendelea kuijenga. Malengo, yeyote anayeamua kujenga kiwanda asipate shida kwenye eneo la upatikanaji wa umeme, lakini pia hata maji, ili kuendesha viwanda vyao. Mazingira haya tunaendelea kuyaeleza kwenye maeneo mbalimbali. Hivi karibuni tumetoka Japani ambako tulikuwa tunahamasisha wawekezaji kutoka nchi ya Japani kuja Tanzania kuja kuwekeza, na tunafanya hivyo kupitia balozi zetu kuwa na makongamano, lakini mijadala viwanda na uwekezaji kwa Watanzania na wafanyabiashara wa Tanzania na wa nchi mbalimbali ili kuja Tanzania. Kwa hiyo mpango upo na tunaendelea nao na tutahakikisha tunasambaza viwanda hivi kulingana na upatikanaji wa mazao ili uchakataji ufanywe huko huko uzalishaji ulipo, kuweza kuwarahisishia wakulima wetu na wale waendeshaji wa viwanda kupata malighafi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wawekezaji wote kuja Tanzania kuwekeza, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo imebahatika, imekaa kimkakati zaidi. Ina nchi 8 jirani zinategemea soko la Tanzania. Tanzania iko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, ina idadi kubwa ya wateja.
Tanzania iko kwenye nchi za SADC, zina idadi kubwa ya wananchi wanaotegemea soko la Tanzania. Uwepo wa bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara pia inapa nafasi ya kuweza kupeleka bidhaa kwa ukaribu kwenye nchi zao. Kwa hiyo Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji, na mazingira haya tunaendelea kuyatamka wakati wote na kuhakikishia kwamba akiwekeza Tanzania hata juta kuiwekeza Tanzania. Na Watanzania mnajua hii ndio njia ambayo tunapata mapato, tunaongeza ajira na mambo mengine ambayo yananufaika kupitia na uwekezaji huo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na huyo ndio Mheshimiwa mbunge wa mwisho aliyepangwa kwenye maswali yako. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uwezo wako. Kwa uwezo wako, umahiri wako na utayari wako kutumikia taifa lako. Hongera sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi nilikuwa nazungumza na kiongozi mmoja wa TRC, wana mpango sasa kuleta treni Dodoma itakayotumia saa 2 na dakika 45 tu. Hii ni jambo la kupongezwa sana kwa serikali ya Mama Samia. Lakini nikuombe vivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama wataweza kubadilisha ratiba, treni zao zingie Dodoma saa 1:30 asubuhi, na ikitoka hapa ingie Dar es Salaam saa 1:30 asubuhi, itasaidia sana kukuza uchumi na kuhakikisha viongozi wa kiserikali, wabunge, watumishi wanawahi shughuli za kiserikali kwa muda unaotakiwa. Asante sana.